Mkoa wa Mtwara tulifanya ukaguzi wa miradi ya maendeleo katika hospitali ya mkoa ya Ligula na kuweza kufanikisha kuokoa fedha ambazo zilikuwa zifujwe kutokana na utekelezaji mbovu usiozingatia thamani ya fedha katika miradi mbalimbali katika hospitali ile ya mkoa. Mojawapo ilikuwa ni mradi wa upulizaji dawa wa kuua wadudu, fumigation, ambapo mzabuni wa awali alilazimika kurejesha fedha shilingi 4,367,250 na mzabuni mwingine alitafutwa na kufanya kazi hiyo kikamilifu katika maeneo yote ya hospitali. Aidha, mradi wa uchimbaji kisima, mzabuni wa awali amerejesha fedha kiasi cha shilingi 11,228,000, ambapo kwa sasa mzabuni mpya anatafutwa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo kwa uhakika na kwa kuzingatia thamani ya fedha. Kutokana na hali hiyo, TAKUKURU mkoa wa Mtwara ilitoa mafunzo kwa watumishi wa hospitali ya Ligula juu ya namna bora ya kusimamia miradi ya maendeleo, hasa kwa kutumia kikosi kazi, yaani force account, ili kuhakikisha miradi inakamilika kwa ubora na kwa wakati na thamani ya fedha inapatikana. Ushirikiano tuliopata kutoka kwa uongozi wa hospitali ya Ligula na wadau wengine umeleta tija na matumaini makubwa na kuweka rejea ya usimamizi bora wa miradi ya afya na miradi mingine ya maendeleo. TAKUKURU tulipata taarifa kwamba kuna fedha za mirathi zilizokuwa zinahusu kwa maana ya wanufaika wa mirathi za ndugu zao waliofariki, lakini zililetwa Mahakama Kuu, Mahakama Kuu wakawa wamezifanyia ubadhirifu. Ni kweli tumeshachunguza na kukamilisha uchunguzi wa fedha kiasi cha milioni 234 ambazo zimefujwa na majarada yake tumesha tayari wapeleka kwa DPP kwa ajili ya kuomba kibali kuwafikisha mahakamani wahusika. Majarada 7. Lakini bado tunaendelea kukamilisha uchunguzi mwingine wa fedha zaidi ya milioni 460 zinazohusiana na hiyo hiyo. Nadhani tunaendelea kukamilisha na yenyewe. Wiki hii tutaenda kuyapeleka mengine tena kwa DPP kwa ajili ya kuomba kibali kwa ajili ya kuwafikisha mahakamani wote wanaohusika na ufujaji wa fedha hizo. Nabainisha sasa hivi sofa ni watatu.